Manzi yake hata klabu akamwacha acheze pale, afu akavunga zake pembeni na panga.
Du.
Unajua zile, yaani mtu atafuta tu ugomvi, anaweza akakukanyaga yani makusudi, ukimzingua na kuharibia.
Mm.
Mtu anakuja klabu hata ana ganja. Umeona vitu kama vile.
Mm. Mm.
Na kuhusiana na mambo na mahusiano, watu wa kule mahusiano kiukweli machalio wa Chuga wanapenda kinyama. Yaani ile kumpenda manzi, machizo wanapenda kinyama.
Mm.
Na ukitaka kujua machalio wa Chuga wanapenda, jaribu kuwafuatilia wale mabrother ambao ni wauni, wale mabrotherhood wa mtaa.
Mm. Mm.
Unamfuatilia Spark vizuri.
Sure.
Spark Dog, hebu mfuatilie kwenye ma Instagram yake. Yaani ana manzi yake, yani sio wale watu wa kuficha ficha, yani mahusiano sijui nini.
Public sana.
Yaani anamuonesha manzi yake, anaonesha ule upendo wa kweli, unajua? Tofauti na maniga wengine wanaficha ficha.
Yeah. Kama labda Odi Jambo tofauti na yeye hivi yani.
Ulia tuficha Odia, ficha Odi bwana.
Kivipi? Nani? Hamna, mimi nawaficha nini sasa mimi?
Unamwekaga pale ma Instagram, maana watu wanaangalia peji zako bubu.
Sasa unasikia ndugu yangu, mi kitu cha sijui cha kumweka manzi yangu au mke wangu kwenye Instagram sioni kama ni mapenzi.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sioni kama ni mapenzi. Sawa sana useme
Kuna mkataa sasa Spark hapo, anamuona kwamba Spark.
hapana, sikia, yani Spark namzungumzia katika sura mbili.
Yeah. Okay.
Umeona? Sura ya kwanza Spark alikuwa sio mtu wa kuposti posti vile.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ana manzi yake ambayo anampenda na anamposti kwa anaitwa Kendi, umeona?
Mm.
Kendi. So weekend TZ, hapa kuna Kendi TZ hapo.
Yani mfuatilie, yani ingia kwenye Instagram check Spark, yani muuni kadata na hiyo ni alama moja ambayo unaweza kuona machizi wa Chuga
Eh.
Wanavyo
wanavyopenda. Lakini pia kumweka manzi yako kwenye Instagram ni wewe sasa, ni wewe au maamuzi yako, naweza yeye na
Maamuzi yako.
Na inawezekana pia ikawa labda hujampenda sana, kwa hiyo hawezi akatawala pale.
maamuzi yako. Hapana, hapana, siwezi nikazungumzia hivyo. Siwezi nikazungumzia hivyo, labda ndio wewe umesema hivyo. Lakini
Na labda kama
mimi naona upendo unatoka tu moyoni. Ukimpenda mtu wako hata kama usipompost, usipofanyaje, unajua zile upendo upo moyoni na moyo wa mtu ni kichaka.
yeah. Kwa kipimo chako D ni kwamba sio lazima mtu mpost Instagram ndo itaonyesha kwamba unampenda.
Sijasema sio lazima, kila mtu na maamuzi yake.
Yeah.
Lakini mimi ukinifuatilia vizuri, sio kama sijamposti, sio dem tena
Kwa mfano, yeah.
Ni mke
mke wangu.
Yeah, yule mke wako, yeah.
Sio kama sijamposti mke wangu, nimemposti sana tu, lakini kwa wakati mwingi huwa naposti kazi zangu za muziki kwa sababu ile page sio page tuseme
Yeah.
ya
ya nani ile.
Kama ya mahusiano.
mahusiano.
Kwa hiyo lakini mke wangu namposti, ila naposti sana vitu vingi kuhusiana na muziki wangu, ndio maana hata picha zake ziko chini sometimes. Lakini kwenye birthday yake unaweza ukaona nimemposti tu tena. Yeah.
Basi mkasi nilikuwa nakuona ulikuwa unasema yani ile ulitamani Odi ndo aseme kwamba ile peji sio peji ya mahusiano.
Ya nani?
Ya kwako yani kwa nia ya kwamba
Alvaro.
yani basi unamtafuta Odi yani ili aseme kwamba peji yangu mimi sio ya mahusiano, kwa hiyo kumposti mke wangu.
Ah, wewe sawa. Sio peji ya Mr. Jiwa ile.
Hamna. Ya, kwa hiyo umeona Armando. Kwa hiyo unani upande wa mahusiano mwanangu Chuga kuna mahusiano mazuri sana, afu machizi wanapenda ile kweli. Alafu pisi za Chuga pia zinajua kupenda.
Yeah.
Alafu pia kila mikoa yote mamanzi,
Peace unamaanisha wachumba, mamanzi ndio.
Eh.
Sasa hivi ndio peace eh?
mademu, pisi za Chuga, pisi ya Chuga.
Neno gani lingine ambalo hatujalisikia na linamaanisha ni manzi?
Yeah.
Yaani neno gani lingine ambalo linamaanisha manzi lakini hatujalisikia labda maybe for the long time au labda hatujai kulisikia kabisa ambalo linatumika labda Chuga sana au baadhi ya wana fulani.
Kuna ndio hizo hizo manzi yangu, pisi yangu, zaga yangu, zaga.
Yeah. Sa? Zaga yangu.
Nini? Zaga.
Zaga, ile zaga yangu ile.
Sema anaweza kama sema kibongo bongo anaweza kama eh?
Sasa zaga kama chips fulani mazagazaga makachumbari manini.
Da.
Sasa zaga zaga, zege unazungumzia mazagazaga. Mazagazaga sima kila kitu, lakini
Mazagazaga.
Ma kila kitu yeah.
sisi tuweza tuwachukulia tu ile zaga, zaga yangu ile.
Yeah.
Yaani pisi yangu ile.
Eh.
Manzi yangu, umeona?
Alafu unajua kuna muda mwingine I say Chuga kama wana lugha yao kipekee yao hiyo Tanzania hii.
Yeah.
Mafrekeche, yechu yechu.
Perfect.
Hivi na kwa kuaga vipi ya lugha zenu?
Ma yechu yechu.
Yechu yechu. Hizi lugha mnakaa mnatengeneza afu inakuwa za kwenu tu au inakuwa
Yani
Yente.
kwaje? Yente yente.
yani zile ni slang za mtaa. Mfano yente yente kente.
Sasa unajua mimi nakuja pale Arusha. Nimeingia pap stand nimeshuka leo. Alafu nakutana yente yente. Mimi vipi yani?
Yani ukiambiwa yente unasema yente kente. Ukiambiwa ni mzuka mzuka arifu. Ni kinyula inagwera.
Ni kinyura.
Kuna nyingine mingi sana ni marlanya peperos tenya tenyano panganga. Ni werere warara.
Naipenda Tanzania. Tabaki hapa hapa.
Ni kinyula haina gwera. Kinyula unaijua? Kinyula ni gololi.
Gololi.
Machali wa dawa anasema sijui banjo zile, sijui banjo.
Sawa,
Banje.
Tunaita banjo, sisi tunaita gololi kule mkoani.
si ndio.
Kwa hiyo kinyula ni ile mpya.
Sawa.
Sito kinyula
Kinyula.
Ah, okay, kinyuli eh.
ni ile mpya, gwera ni ile iliyopasuka pasuka lakini ya zamani zamani ile.
Eh.
Kwa hiyo ni kinyula, unamjibu mtu haina gwera. Yaani ni nzuri haina mbaya.
Ah, okay.
Yeah.
Ni kinyura hiyo ya leo njiwa.
Safi.
Haina gwera.
Haina baya, haina kwela, haina kwela.
Haina gwera.